Bosi. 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 Bosi.
We vipi?
Naomba nifungulie, huku nje sio salama. Nifungulie, naomba nilale ndani. Huku nje sio salama bosi, naomba nisaidie. Ondoa roho ya ajira, jua ni mtu sasa anagonga iko hatarini.
We una tatizo gani we?
Fungua bosi, takuelezea. Fungua kwanza bosi. Haki ya Mungu nakuelezea A to Z. Nifungulie. Nifungulie bosi, wataniua, wananiua bosi.
We.
Basi sikia, tutakataa tu kwa mshahara. Wewe nifungulie leo tunalala ndani mara moja. Nitakuelezea. Wewe fungua mara moja bosi.
Haya.
Why? No, afadhali. Unajua hata Tarime ilikuwaga hivi hivi. Hivi hivi, yani ikitokea mtu usiku piga pilika hivi kuamka asubuhi, watu wanashangaa tu defender nje. Na mama askari amevaa gloves akauchukua mwili kwa kwenye gari, watu oh, amekufa bado mdogo. Oh, hatari. Naomba nielekeze sehemu ya kulala kwanza.
Tatizo nini mpaka unataka kuingia ndani?
Nielekeze sehemu ya kulala. Kesho asubuhi mimi nitakuelezea tu. Naweza nikaviota nikikuelezea hapo. Naomba tu.
Kamanda, hebu acha kumchanganya bwana. Mbona nitampa kitoto? Shida yako nini hapa?
Sikia.
Hao si waigizaji hapo akina la Msolini hao?
Bosi ha ha.
Nasikia ndio hao si waigizaji wanafanya mazoezi hadi usiku. Bwana, hebu kama nenda kazini bwana.
Hebu ngoja. Mazoezi gani ya kucheka?
Kwa unapangia, hebu kafanya kazi bwana, acha toa usingizini kwa mambo ya kipumbavu rafiki yangu.
Ni mazoezi kweli?
Ndio, hebu nenda.
Sawa.